Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika mjadala, mwendelezo wa mijadala yetu ya mitandaoni, ambapo hapo mwanzo tulikuwa na mada ambayo tuliwasilishwa baadhi na wasilishwaji, na leo tumekutana tena tukiwa tuna watoa mada wengine, na labda bila kupoteza muda ningeirejea mada ipate kutambulikana, lakini pia ningependa kuwatambulisha watoa mada, na baada ya hapo ningependa pia niwape wao nafasi ya kujitambulisha ili watu wapate kuwafahamu zaidi kabla hatujaanza mjadala wetu. Mimi mwongozaji nikiwa na kakaangu Bashiru, kwa jina naitwa Abdullahi maarufu Mcheza Kwao. Mada yetu inazungumza ukwasi wa
Samani Abdullahi, Kabla hujaingia moja kwa moja, sote tunaamini kwamba takiwa tufungue pazia letu kwa kumwomba Mungu, na hapa kuna beti tatu za utenzi mfupi.
Naam.
Sasa wajuzi wanaweza kutuambia huu haujatimia kwa utenzi, lakini kwa sasa tunauita hivyo mpaka atakapotupa maelekezo mengine. Nilikuwa naomba nitumie fursa hii kusoma kama sehemu ya maombi ili uendelee pia kuwakaribisha na kuwatambulisha wageni wetu. Na
Tunani basi
Naam, karibu sana.
nitachukua kauli ya Sheikh Nasor ili maombi yafahamike vizuri. Sitoghani beti hizi, nitazisoma. Ewe Mola muhisani, twakujia kwa imani, tuepushie nuksani, sote tulihudhuria. Tujalie umakini pakwetu mkutanoni, Kiswahili na wendani tumekutana pamoya.
Amin.
Tufunzane kimaani, tufunzane kwa undani, tufunzane kwa yakini, Mola tuongoze njia. Amin.
Amin.
Amina. Acha tuwasubirie wataalamu pia wajituambie kwamba ulichotusomea hapo Bashiru kama ni tenzi au ni kitu gani, lakini kwa sasa acha tukiite kwamba ni utenzi kama ulivyosema. Tulikuwa tunatambulisha mada baada ya dua hiyo. Mada yetu tumesema tutakuwa tunazungumzia ukwasi wa lugha, msamiati pamoja na uteuzi wa maneno katika kujenga taswira katika uandishi wa mashairi. Kama ni uandishi wa essay, maana tunasema sasa tunataka tuingie katika kipengele cha main body, maana tunaingia katika kiini. Mwanzo tuliangalia mwanzo wa uandishi, sasa hivi tunajaribu kuangalia ukwasi wa lugha katika uandishi wa ushairi. Ni vipi mtu anatakiwa atumie, awe na ukwasi wa lugha, misamiati pamoja na uteuzi wa maneno katika kujenga taswira hasa katika uandishi wa ushairi. Na watoaji mada wetu tunao Mohamed Khamis Songoro almaarufu kama Mfalme, lakini pia tunaye Jacob Julius, lakini pia tunaye ndugu yetu Hamis Msamvu, lakini pia tunaye na ndugu yetu Muhammad Omar. Kabla ya kuendelea, ningeomba niwape dakika moja sozidi mbili kwa hawa watoa mada wetu ili wapate kujitambulisha mbele ya watu zaidi, watu wapate kuwafahamu. Tungeanza na Mohamed Khamis Songoro, natusikia?
Namwona Jacob yuko tayari hewani, angetangulia Jacob ili tuokoe wakati. Kaka Jacob, karibu.
Naam, asante. Hujambo ama hamjambo?
Sijambo. Hatujambo.
Hatujambo.
Lakini babu zetu wamo humu, inabidi uwape uamkue.
Naam, naongeza na kusema na shikamoo.
Naam,
Siwasikii.
Marhaba, marhaba kwa niaba.
Aya, Aya, asante sana. Basi kwa wasionijua, jina langu ni hilo Jacob Kumba.
Marahaba bwana Jacob.
Ah, asante sana Mwalimu Abdulatif na kusikia sauti hata ikiwa sijaona jina hapa.
Basi wasionijua jina langu ni hilo, Jacob Gombau Julius, na natokea Nairobi, Kenya, na mimi ni mwandishi wa mashairi na vile vile niliwahi shinda tuzo ya Safal Cornell wakati ule ikiitwa tuzo ya Mabati Cornell, na nilishinda kitengo cha ushairi wa nafasi ya kwanza, na huwa natunga na naendelea kutunga. Nafikiri huo ni muhtasari, huo muhtasari umetosha hapo, tukiendelea zaidi. Naam.
Shukran sana kwa utambulisho huo, nafikiri unatosha na tutazidi kukufahamu zaidi ila pale utakapoingia katika mada. Nafikiri kama kakangu Mohamed sijui kama yuko tayari na yeye mitambo yake ishakaa sawa, ningejitambulisha. Au ndugu yangu Bashiru unasemaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Mimi naitwa Muhammad Omar. Jina la uandishi ni Mjukuu Babu. Na nadhani tayari nishatambulishwa tangia siku ya utambulisho wa tukio kwamba ni mshindi wa tuzo wa Safal, tuzo ya Taifa Mwalimu Nyerere na tuzo ya Maktaba ya Zanzibar ya uandishi bunifu. Asanteni sana.
Asante kaka Mohamed Juma.
Asante.
Nikitazama huku katika orodha yangu natarajia ku Mohamed Hamis Songoro, Mfalme.
Alaikum.
Waalaikum salam Mfalme.
Wa alaikum salam.
Nanisikia?
Vizuri tu.
Nasikia kwa mbali sana, niko katika mpango wa kutafuta microphone hapa ili nipate kusikia kwa sababu natumia katika kompyuta yangu na inanisumbua kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Hamis Songoro. Ni mtunzi wa mashairi kama alivyosema mwenzangu, pia niliwahi kushinda hiyo tunzo ya Safal Cornell kipindi inaitwa Mabati Cornell mwaka 2019 kama sijasahau. Pia ni mtoa mada katika kipindi hichi chetu cha leo. Asanteni.
Asante sana. Naomba watoa mada wote pia itakuwa ni vizuri kama tukiona picha mjongeo za wajihi wenu,
Wakati wa kutoa mada.
itakuwa ni vizuri zaidi. Ehe. Kwa hivyo sasa nadhani ni muda sasa mwafaka wa kuanza na kuzungumzia mada ambayo iko mezani, nafasi ya misamiati, ukwasi wa lugha na misamiati. Kwa hivyo kaka Jacob, watamani kutangulia au nani wampendelea atangulie? Sisi tuko tayari walaji kwa ajili ya chakula kitamu kutoka kwenu wapishi.
Bashiru,
Naam, naam.
nangojea ruksa kwako, sijui waniambia mimi nitangulie ama mwingine atangulie.
Tangulia, wengine naona bado wanaweka sawa vifaa vyao.
Haya, sawa. Basi nafikiri mada kubwa hapa ama mada kuu ni kuhusiana na ukwasi wa lugha na kadhalika katika ushairi, na Mwalimu Abdulatifu Abdallah katika kikao kilichopita aligusia kidogo kuhusiana na masuala ya lugha katika ushairi, ambacho naweza sema ama nasema lugha ni kati ya muhimili mkubwa zaidi katika ushairi, na unaposoma mashairi mengi tu yale ambayo yanasifika zamani, utaangalia yamesukwa kwa lugha ambayo ni nzito. Kwa hivyo Mwalimu Abdulatifu alisema lugha ni muhimu zaidi, na kwa bahati nzuri mimi mwenyewe nilibahatika kuwa na uweza ama ni uwezo wa kuweza kuchanganya lugha mbalimbali. Nazungumzia lahaja mbalimbali Nikaweza kuwa na uwezo wa kuchanganya Kiamu, Kimvita na kadhalika. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yanatia ladha zaidi katika ushairi, na si katika ushairi wa Kiswahili peke yake. Angalia hata mashairi ya Kiingereza ama poem, ukiangalia Shakespeare na wengine ambao ni wasifika wa mashairi, wamezama zaidi katika lugha. Kwa hivyo niongeze kusema lugha ni kama uhai katika ushairi, na si lugha peke yake, ni jinsi unavyoyatumilia yale maneno, kwa sababu si kupachika pachika maneno tu ambayo yaendani. Unafaa uwe una uwezo, unajua unayatumia wapi na wapi, si kupachika pachika tu. Kwa hivyo lugha inafaa itumiliwe wapi, yaani ujue uteuzi wa maneno vizuri. Kwa hivyo lugha ni kati ya mambo ambayo nasema mimi ni mambo ambayo ni muhimu zaidi ama ni muhimili mkubwa zaidi katika ushairi wa Kiswahili. Kando na lugha ni misamiati ya kale, kando na kuchanganya lahaja, misamiati ya kale, mambo kama hayo. Na vile vile niongeze kusema hekima katika ushairi wako ni muhimu, kwa sababu unaposoma mashairi unaweza kuwa ndio shairi lako lina misamiati mingi, lakini hekima, busara ni muhimu zaidi. Kwa hivyo vyote hivyo vinabebana, hakuna kimoja kinafaa kiachwe nyuma. Msamiati wa lugha, lahaja, lugha ya zamani na hekima ionekane katika ushairi wako. Hiyo kwako Bashiru.
Naam, nafikiri ndugu yangu Jacob umejaribu kuzungumzia kuhusiana na matumizi hasa ya lugha na mwisho kabisa umezungumzia jambo la hikma, kwa maana kama katika mada umeanza kuichokonoa zaidi tupate kuangalia ukwasi wa lugha namna gani, pia uteuzi wa misamiati, lakini pamoja pia uteuzi wa ndo misamiati wa maneno katika kujenga taswira. Nafikiri tunachoamini kwamba katika uteuzi sahihi wa maneno wa mada yetu atakuja kututhibitishia zaidi na kutuambia labda ndio unaopelekea kujengeka kwa taswira ambayo tunaitaka zaidi. Kwa hiyo
Ndugu mwongozaji, kuna jambo ningependa kuongeza kidogo hapo, ambapo kwenye uzi huu nimeugusa wa busara na hekima zionekane katika ushairi wako, ni kuwa mkisoma ama tukisoma mithali nyingi ambazo zinazikariri leo, ukifuatilia asili yake zinatokana, ziliundwa na washairi na ni mithali za hekima.
naam.
Unaona? Kwa hivyo washairi naweza kusema kuwa ni watu ambao maneno yao ya hekima huhifadhiwa, ama maneno yao waliandika ama vibwagizo walivyovitunga zamani hugeuka na kuwa ndizo ni mithali. Kwa hivyo ushairi wao ndio maana unadumu. Ukifuatilia kuna maneno, kuna baadhi ya semi, si niite usemi ama tungo, maneno ya mshairi kutoka Mvita Ahmad Nasiri Juma Bhalo, mengine ukifuatilia megeuka yakakuwa ni yanakaririwa hadi siku ya leo, na wengine akina Muyaka na kadhalika. Kwa hivyo unaona mithali ndizo maneno yao yaligeuka yakakuwa mithali, maneno ya hekima, si misamiati tu. Ndio.
Okay, shukran sana. Sawa sawa, kwamba maneno ya hikma, busara ndio ambayo mpaka sasa wengine ambayo yamegeuka kuwa ni methali. Tunakushukuru sana ndugu yetu Bashiru kwa kutuanzishia mada yetu. Tungeleta ombi, tukarejea ombi letu pia na kwamba kwa wale watoaji mada, mtoaji mada atakapokuja kutoa mada tungeomba atumie picha mjongeo kwa maana ya video, ili mwisho wa siku tupate kumuona vizuri na ili mjadala wetu upate kwenda vizuri zaidi. Tunaomba hilo kama lipo ndani ya uwezo wetu. Ikiwa liko nje ya uwezo wetu, basi turuhusu tuendelee kama tunavyoendelea.
Nafikiri ndugu yangu Mohamed Juma,
Ndiyo,
na yangu ungesema chochote, tungekukaribisha wewe katika kuendelea na mada yetu hii, namna ya ukwasi wa lugha na pamoja na misamiati pamoja na uteuzi wa maneno hasa katika uandishi wa shairi. Karibu sana.
asante sana. Mimi nitarejelea kidogo kuhusiana na maoni ya walimu ambao niliwahi kuwasikia na majaji kuhusiana na umuhimu wa lugha, lugha pevu, lugha nzuri ya kisanaa yenye mvuto katika ushairi. Katika kumbukumbu zangu mimi nilijifunza kwamba sanaa ya ushairi hutegemea sana matumizi ya lugha, ni nyenzo moja ya kuzingatia sana katika kuwasilisha ushairi, na haya nilijifunza kupitia majaji, baadhi ya majaji, kwa mfano kama katika tuzo ya Ibrahim Hussein, yule jaji mmoja nakumbuka alisema kwamba vigezo ambavyo alivitumia katika ujaji mashairi ilikuwa ni kigezo cha lugha, na nakumbuka jaji alisikitika kwamba mashairi ambayo yalitumwa siku zile 2018 alisema alikuwa na lugha moja ya kawaida sana. Kwa hiyo baada ya kusikia hukumu ile ya jaji, hata mimi nilisikitika kwa sababu miongoni mwa mashairi ambayo yalikuwa na lugha ya kawaida sana ni shairi langu, na nilisikitika kwa sababu nilikuwa na si kwamba sikuweza kutunga shairi lenye lugha mzito, lakini nilichukulia kama ni kitu cha kawaida tu lugha. Kwa hiyo nikapata majuto kidogo, lakini pia nilijifunza kuhusiana na lugha, umuhimu wa ukwasi wa lugha kupitia Dr. Salma, kupitia Profesa Raya ambayo alituelekeza mambo mengi kuhusiana na ushairi katika warsha ya Safal Kornel, naye alisisitiza kwamba lugha ya ushairi ni kwamba shairi linaposomwa mtu hatakiwi kujua moja kwa moja kila kinachozungumzwa mle katika shairi akifahamu moja kwa moja. Shairi linatakiwa liwe katika namna fulani hivi ya ufumbaji. Lazima msomaji awe anafikiri kidogo, huyu ana maana gani, hata kama ni kwa baadhi ya beti au kwa baadhi ya mistari, lakini hiyo hali inatakiwa iwepo. Lakini pia Profesa Mutembei, kama mtakumbuka, siku ya tuzo ya Safal Cornell kutangazwa mshindi 2021, alisema kwamba swala la lugha yenye mvuto na vionjo, akatoa mfano kama pilau, akasema pilau utamu wake unatokana na kuwa na viungo mbalimbali, iliki, mdalasini, pilipili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilijifunza hapo kwanza kwamba kumbe lugha ya kishairi inatakiwa iwe ni lugha moja ambayo ina matumizi makubwa sana ya ishara, tamathali na vionjo vingine muhimu vya kisanaa ili kuyapa mvuto mashairi. Kuhusu matumizi ya lahaja, mimi nazungumza kile ambacho nilichojifunza mara nyingi. Ni mdau mmoja ambaye navutika sana katika matumizi ya lahaja. Tunapoandika mashairi, mashairi ambayo yanatumia lahaja yanakuwa na mvuto fulani pia. Mvuto huu ulinipa ugumu kidogo kwa sababu mimi nikawa nashindwa kuitumia ile lahaja ambayo mimi naona inanivutia. Kwa mfano, mashairi ya Mwalimu Abdul Latif Abdalla nikiyasikiliza huwa napata mvuto fulani wa kilahaja, naona ana ladha fulani hivi kama ya kizamani zamani fulani naipata, lakini mimi nikawa nawaza siwezi lahaja ya Kimvita. Kwa hiyo nikapata msukumo wa kumuuliza swali Mwalimu Abdul Latif Abdalla, nadhani atakuwa anakumbuka siku ya warsha hiyo hiyo. Nilimuuliza juu ya umuhimu wa kutumia lahaja katika utunzi wa mashairi ili nione kama ni lazima nifanye hivyo au sio lazima. Akaniambia mtu anapaswa kutumia lugha anayoifahamu, lugha ambayo anaimudu. Sio lazima kwamba utumie lahaja ambayo huiwezi ukalazimisha tu. Alinishauri hivyo kwamba lahaja hata kama ina mvuto, lakini unapaswa kutumia lahaja ambayo unaiweza, lugha ambayo unaiweza. Kwa kwenye lahaja mimi huwa naishia hapo. Kwenye matumizi ya lahaja huwa natumia lahaja kwa uchache sana katika kazi zangu, hasa hasa zile ambazo zinaihusu jamii yangu ya Kipemba moja kwa moja, huwa pale ndipo hujaribu kuitumia lahaja ya Kipemba, lakini Vinginevyo hata kama naona ni mzuri, lakini nahisi ulumbi wa kutumia kina lahaja sina. Kwenye masuala ya ishara, picha, matumizi ya ishara na picha, kama nilivyotangulia kusema kwamba ushairi unategemea sana ishara na picha ili kumpa msomaji fikra za kutafakari na ubora wa ile kazi yenyewe ili iweze kuleta mvuto zaidi. Na ni mbinu gani ambayo nahisi ni mzuri ambayo mimi huwa mara nyingi naitumia katika kujenga picha na kujenga ishara? Kwanza ni kutumia wahusika ambao si wanadamu kumwakilisha mwanadamu. Nadhani hiyo ni mbinu moja muhimu sana ambayo mara nyingi huwa naitumia. Lakini pia kama kuna ujumbe fulani hivi nauwasilisha, naweza nikauwasilisha ule ujumbe kwa kutumia maneno mengine kuliko yale maneno. Kwa kawaida huwa nafanya hivi, imekuwa kama ni lugha yangu ya kawaida, huwa sizungumzi moja kwa moja ujumbe ambao nataka kuuwasilisha, isipokuwa najaribu kutafuta maneno ambayo nikiyatumia huwa yanaweza yakatoa picha kwamba huyu ana maana fulani. Kwa hiyo ishara huwa mara nyingi kwa maoni yangu huwa zinapatikana katika utaratibu kama huo. Ishara pia na picha zinapatikana katika matumizi ya methali, matumizi ya mbinu nyingine za kisanaa kama vile maswali na matumizi ya vitu kama vile ritifaa na lugha nyingine mbalimbali ambazo zinatengeneza hisia. Kuna namna fulani lugha hivi unaitumia katika kutengeneza hisia. Kwa hapo nadhani tunapojaribu kutunga mashairi hapa, nitoe tu kama ushauri ni kwamba tutunge mashairi katika mazingira fulani ya hisia. Yaani tusitunge mashairi kwenye muktadha wa kusema kwamba leo nimeamua tu kutunga mashairi. Kile unachokitunga ni lazima uwe una hisia nacho fulani. Inakuwa ni rahisi sana wakati unawasilisha zile hisia kuzalisha ishara na picha za aina mbalimbali. Nimalizie kwa swala la uteuzi wa maneno. Uteuzi wa maneno kwa maoni yangu mimi hutegemea na mada, lakini pia hutegemea na hisia au lengo la ule mtunzi. Kwa malengo langu mimi ni kufurahisha watu, kwa hiyo maneno yangu ambayo nitayatumia kwenye ushairi nitachagua maneno mazuri mazuri. Kama lengo ni kuwa ni serious, nafikisha ujumbe fulani ambao umekuwa kama ni kero la jamii, basi nitateua maneno ambayo hata kama kuna maneno mengine yana maana kama ile, lakini maneno ambayo nitayachagua ni yale tu ambayo yatakuwa yanaendana na ile hisia yangu ambayo naiwasilisha kwa wakati ule. Kwa ujumla mimi vitu hivyo na kwa haraka haraka navitazama kwa namna hiyo. Asanteni sana.
Shukran sana kaka yetu Muhammad Omar, umejaribu kutupitisha na tunadhani watu wapo zaidi wanafuatilia mjadala, na pale ambapo kwa watu watapokuwa na maswali tungeomba tuyaike mwisho zaidi kwa sababu leo ndio tunazungumzia ushairi. Ushairi ni lugha, na najaribu kuangalia dondoo ambazo baadhi ya washairi wamezizungumza kwamba katika ushairi lugha lazima iwe ni lugha nzito, ambapo ikitungwa shairi basi mtu asijaribu pia kulifahamu. Lakini pia kakaangu amejaribu pia kugusia kwamba ni vizuri mtu akatumia lugha ambayo anaifahamu zaidi kuliko kutumia lahaja mfano ambayo hata yeye mwisho wa siku hafahamu, kuchelea kwamba akaja kutumia neno ambalo halitakiwi kutumika katika sehemu hiyo, katika uteuzi wa maneno zaidi. Tunakushukuru sana ndugu yetu, lakini pia tungependa tumkaribishe mtu wa mada mwingine, ndugu yetu Muhammad Khamis Songoro, mzee wa Yataka Simba Ngurumo. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari za muda huu?
Assalamu warahmatullahi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah.
Nadhani mnanisikia vizuri. Halo.
Naam, tunakusikia.
Halo.
Tunakusikia vizuri na tunaona unataka kufanya mambo hapo mengine makubwa makubwa.
Tunakusikia.
Naam, barabara.
Ndio, niliandaa baadhi ya dondoo hapa kwa ajili ya kujadili kuhusiana na mada yetu hii, na kwa vile mimi si mkwasi kwenye masuala ya lugha zaidi, kwa hiyo nimeamua niende moja kwa moja katika msamiati na uteuzi wa maneno katika kujenga taswira katika uandishi wa mashairi.
Naam.
Na nimeandaa baadhi ya dondoo hapa, lakini nilikuwa nakumbusha tu kwamba maelezo yote ambayo nitayazungumza hapa ni kwa mujibu wa maoni yangu binafsi na sio muongozo wa kitaalamu juu ya utungaji wa kishairi. Kwa hiyo unaweza ukachukua ukidhani kwamba inaweza kukusaidia, ama kwa namna wengine unaweza ukachukua yale mazuri na yale ambayo nimekosea, basi tukarekebishana kwa pamoja.
Naam, karibu sana.
Msamiati katika ushairi, kama ambavyo wamesema wenzangu hapo mwanzo kwamba kawaida maneno inakuwa ndiyo rasilimali kuu ya mtunzi katika ushairi, na jambo wengine watasema kwamba lazima kwanza uwe na mawazo lakini wazo yapo mingi. Unawezekana ukawa na wazo lakini ukakosa maneno ya namna gani ya kufikisha hayo mawazo yako, na ndiyo changamoto kubwa kuliko hata changamoto ya kupata wazo. Unaweza kuandikia kitu chochote kuhusiana na ufunguo, maybe vitu ambavyo unaviona mbele yako, kuhusiana na meza, kuhusiana na simu, kuhusiana mada zipo nyingi, lakini je, hii mada yangu nataka kuibadilisha kutoka katika hisia nilizonazo niipeleke katika ushairi. Hapo ndipo palipo na kipengele kidogo. Kiuhalisia naweza kuthubutu kusema kwamba hakuna mada mbaya katika ushairi, bali utumizi wa lugha ndiyo hufanya shairi kusemekana ama kusema kwamba ni baya ama kuwa ni nzuri. Mada moja ya shairi inawezekana kuangaliwa na wasanii wawili tofauti, tena katika mwelekeo huo huo mmoja, lakini mwisho wa siku tukasema shairi hili ni bora kuliko shairi lingine. Mwelekeo ni mmoja na tutatumia vigezo vimoja, mada moja, shairi mawili tofauti, tunakuja kujikuta tuko na tofauti. Mmoja mada sawa, kila kitu sawa, lakini ametokea kwamba ni shairi bora, lakini wengine tunasema halikukidhi vigezo ama halikufikia uzuri ule ambao umefikia ile shairi nyingine. Yote hutokana na ule uteuzi mzuri zaidi wa msamiati. Na tunapozungumza kuhusiana na uteuzi huu wa msamiati, tunaweza kuangalia uteuzi wa msamiati kwa namna mbili. Tunasema tuko na uteuzi wa maneno wa jumla ambao kwa kiasi kikubwa hahusiani katika kujenga picha moja kwa moja ama ishara moja kwa moja, ijapo kwamba iko na umuhimu katika ujengaji wa ishara na picha, lakini haihusiki moja kwa moja. Na wa pili tunaweza tukasema ni ule uteuzi wa maneno ambao unajenga taswira moja kwa moja. Uteuzi wa maneno wa ujumla ni uteuzi wa ujumla, ijapo unahusiana kwa kiwango kikubwa na ule wa ujenzi wa taswira. Uteuzi huu haujikiti tu katika maneno ambayo hujenga taswira. Tunayo maneno ambayo yanajenga taswira. Ninapozungumzia taswira hapa nazungumzia kuandika shairi kiasi ya kwamba yule ambaye anasoma shairi lile, maana yake unamtoa katika mazingira aliyopo, anakuwa katika mazingira yako mengine ambayo umemtengenezea, kana kamba anakiona kile ama lile jambo ambalo wewe unalizungumzia pale. Na hivyo uteuzi huu wa ujumla hauhusiani tu na hapo, na hujumuisha mambo mawili kwa mtazamo wangu. Kwanza kunakuwa ni uteuzi wa neno la kutumika katika kila mstari, maanake kujua ni neno lipi sahihi la kutumia katika mstari huu. Na la pili ni kujua neno lipi si sahihi, maanake hili neno limeingia hapa kimakosa, ama wakati naandika nilikuwa sina wazo wa neno jingine bora, nikaona niandike niweke neno hili. Na ndio maana inapendekezwa sana unapoandika shairi usikimbilie kulitoa. Bila shaka hata mimi nikipitia mswada wangu ule ambao ulishinda, japo ulishinda, bado kila nikiangalia naona kuna vitu ambavyo kama ningelivibadilisha vingelikuwa ni vizuri ni vizuri zaidi. Nadhani hata mhariri wangu kuna baadhi ya mambo atayaona na ataweza kuniambia ikifika wakati huo. Kwa huo ni uteuzi wa mwanzo ambapo hutumia katika kumstari. Kwa mfano, nilikuwa na mfano wa shairi hapa. Ha, ninasema bunabu hasidi wako jirani, na si mtu ajinabu ambaye hamujuani, huwa hataki sababu wala kosa asilani. Sasa hapa nina neno huwa hataki sababu. Kwa mfano hili neno huwa hapa ni sehemu sahihi ya kukaa. Kwa nini nisitumie tena? Tukasema tena hataki sababu wala kosa asilani, ama nikatumia wala wala hataki sababu, japo kwamba tukitumia wala hapa wala hataki sababu na huku itakuwa wala kosa asilani, tuko na tunasema sio mbaya, lakini inawezekana ikawa sio eneo sahihi. Kwa hiyo hii ni aina moja tu, tunaangalia je, hili neno hapa tulipolitumia ni sehemu sahihi, bila kujali kwamba ni la kujenga picha ama si la kujenga picha. Na kwa mantiki hii naweza kusema kwamba ni bora kuwa na shairi lenye beti chache lakini lenye ubora na uteuzi mzuri wa maneno kuliko kuwa na shairi refu ambalo lipo chini ya kiwango. Binafsi ninayo mashairi mingi ambayo niliandika lakini nikaishia na beti moja kwa sababu sikupata maneno mengine mazuri kwa ajili ya kuandika beti zaidi hapo. Hata katika mswada ule wa Nusu Moyo ambao katika kwa mhariri sasa yako mashairi, kuna shairi mule lina beti moja, kuna shairi lina beti mbili. Sikulazimisha, sikuamua kwamba okay, sasa inabidi ni force maneno ili mradi tu hili shairi liwe kubwa. Hapana, ni bora beti chache lakini shairi linakuwa zuri lenye ubora. Kwa mfano, hata ndugu yangu Jacob atakumbuka kuna kipindi alinikera sana kuhusiana na shairi hili la bia na mapenzi. Nilisema kwamba inaitwa bia pombe na mapenzi ni nduguye, ndio vyanzo vya uzembe na maovu mengineyo. Usiombe vikukumbe ni makubwa madhila yake. Akaniambia limalize hilo shairi ili unitumie, lakini nimeshindwa kwa sababu sikupata maneno mazuri kwa ajili ya kuliendeleza, na ni zaidi ya miaka miwili sasa, manake imebakia katika hiyo hiyo beti moja, japo binafsi nina hamu ya kuendeleza, lakini ni lipi neno zuri, manake inakuwa ni shida. Kwa hiyo si tatizo kuwa na shairi ambalo limemalizia beti moja ukaliweka kwa muda mpaka hisia ukapata hisia nyingine nzuri ya kuandika ama ukapata maneno ambayo ni sahihi. Kwa mfano hapa, japo kwamba beti moja hiyo nimeiandika ndivyo vyanzo vya uzembe na maovu mengineye, nimebadilisha. Kikawaida ni jambo linalokubalika katika ushairi kubadili maneno ili kukidhi uhitaji wa vina, lakini ukiliangalia hili neno mengineye kama kwa kiasi fulani limeondoa ladha ya lugha kwa pale ambapo nilikuwa naeleza. Na mara nyingi binafsi huepuka kufanya hivyo, isipokuwa kuwe na ulazima pale panapokosekana ama napokosa kuwa na neno jingine. Na pia hapa mfano usiombe vikukumbe ni makubwa mathilae. Na hapo niliwaza sana neno gani nitumie, makubwa ama mazito, iwe ni mazito mathilae ama makubwa mathilae. Bila shaka baadaye niliamua kutumia hiyo ni mazito mathilae. Labda katika mjadala, moja miongoni mwa mambo ambayo tunaweza kujadili baadaye, hapo ilikuwa ni lipi zuri kutumia, usiombe vikukumbe ni makubwa mathilae ama ni mazito mathilae. Pia katika lugha muda mwingine tunaweza tukatumia viunganishi na maneno yale ya silabi moja, mfano si, ni, na, ambavyo pia hupendeza sana na huzidishia mvuto wa lugha, lakini pia vinaweza kupoteza ubora wa shairi pale vitakavyotumika vibaya. Tutaona hapa mfano wa shairi hili la Rangi Moto la Novemba 16, 26 kutoka katika posti yake ya Facebook. Kwenye anasema, sautie kwenye ngoma hizino za masikio, wallahi anipa homa na moyo kuenda mbio. Ona hapa, na moyo kuenda mbio, akili yote ya goma, la ndio nasema sio. Kwa hiyo kwa kiwango fulani amevitumia hivi kwa asilimia kubwa ametumia kwa usahihi hivi. Lakini tukiangalia shairi jingine ambaye sitamsema mtunzi hapa, lakini amesema naye, nawaza na nifanyeje mpenzi, hebu nambie, labuda penzi liweje, furaha zikurudie, nijuze na nitendeje, penzi lisijififie. Najua hapa alikusudia kucheza na lugha, kwa sababu unaweza kubadilisha neno la hapa na hapa, baada ya kusema na nawaza nifanyeje mpenzi hebu niambie, lakini akasema nawaza na nifanyeje. Kwa hiyo wakati wa kusoma, japo kwamba ni vizuri kuzitumia viunganishi, lakini inaweza ikaleta maana nyingine ambayo si tofauti, hususan ni tofauti na ile ambayo amekusudia, hususan kwa msomaji ambaye bado anaanza sasa katika fani hiyo. Kwa mfano hapa yale aliandika vitenzi viwili, nawaza na nifanyeje, akikusudia na nawaza nifanyeje. Kwa hiyo inaweza ikaleta taswira mbaya. Na jambo jingine katika uteuzi huu wa msamiati, mtiririko nalo pia ni jambo la muhimu la kuzingatia. Hata mwenye binafsi ninapoandika mashairi hupenda kufuata mtiririko, kuhakikisha kwamba zile beti zinashikamana na mtiririko wa lugha ya kada. Si lazima kwamba kila shairi iwe na lugha ngumu. Kama huwezi kutumia lugha ngumu, unaweza ukatumia lugha ambayo ni rahisi, lakini na huo urahisi wake maanake iwe inaweza kumvutia mtu. Kwa mfano, kibanda changu cha kuti, maneno walinitia. Maneno gani? Kwamba kajenge nyumba ya bati, uishi na familia, makuti kama tikiti huharibika kipea, kivuja cha makuti mbona cha bati chavuja. Nami nikajidhatiti ya watu nikasikia, nikakivunja cha miti na moto nikakitia, na kitaka sikipati cha bati cha nivuja. Kwa unakuta ni shairi lakini unatumia lugha ambayo ni mfano wa lugha ya paragraph na hivyo. Na kwa upande wa pili, tukiachana na hiyo ya kujua maneno ya kutumia, pia ni kujua maneno ya kutotumia. Katika beti mbili za hapa juu, bila shaka kila nikipitia nakuta kwamba hii makuti kama tikiti huharibika kipea, manake hii beti, huu mstari huu manake umekuja katika sehemu ambayo haihusiki, manake si sehemu mzuri, si maneno mzuri, manake ingalikuwa na maneno mengine zaidi ya kuvutia, basi manake yangalikaa kuliko haya ambayo yapo hapo. Pia katika shairi lile la Rangi Moto ambalo nilisema kwa maoni yangu, kwa mfano aliposema akili yote ya goma la ndio nasema sio kwa hii hichi kipande akili yote ya goma, manake kwa mawazo yangu kama Rangi Moto angalipata maneno mengine akiachana na hii akili yote ya goma, manake hapo angelifanya uteuzi mzuri wa maneno. Naomba nifikie hapo, nipishe wawasilishaji wengine. Asanteni sana.
Shukran sana ndugu yetu Mohamed Khamis Songoro kwa kutuwasilishia mada yako, na nafikiri wasikilizaji wapo katika kufuatilia kiukaribu zaidi. Ndugu yangu Bashiru, upo?
Nipo na nina mchango ambao ameutoa kaka yetu Hamis Kisamvu, maanake yeye ameshindwa kuingia kutokana na shida za kimtandao. Nitaomba kusoma ujumbe wake kupitia simu yangu ya mkononi. Ameandika, ushairi wa Kiswahili una maneno mahsusi kuliko utanzi mwingine wa fasihi. Mshairi inakupasa uyajue namna ya kutumia maneno hayo, ndipo unaweza kuwa mshairi wa tofauti na wengine. Ili uweze kuyajua vyema maneno hayo na kuyatumia, moja au mosi, ni lazima usome kazi nyingi ili uwe na ukwasi wa maneno. Pili, ni lazima ujue mzizi wa neno ndipo uweze kulifinyanga kwa ufasaha. Lakini usia wake pia kwa washairi ni kutofanya mazda au inkisari bila kujua asili ya maneno ambayo anataka kuyatumia.
Na ametoa angalizo, ni vyema ukajiepusha kufanya mazida au inkisari kama maneno hayo huyajui vyema. Huu ndo ujumbe wake ambao amenipatia kwa haraka haraka, japo anasikitika sana simu yake kutoweza kumpa fursa ya kuingia kwenye mjadala huu. Naam, kwako kaka Abdullahi.
Shukran sana kwa kutuwasilishia fikra za kaka yetu, japokuwa mtandao haujamfanya kujumuika na sisi kwa sasa hivi, lakini nafikiri mawazo yake yamefika sehemu husika na watu wameyapokea. Labda tulikuwa tunazungumzia mada ya ukwasi wa lugha. Watu wa mada wamejaribu kuzungumzia wakasherehesha zaidi, pamoja na uteuzi wa misamiati katika kujenga taswira hasa kwa maana unapotumia misamiati sahihi kwa jinsi tulivyowasikiliza nilivyofahamu, unapoitumia misamiati sahihi ndipo inayokufanikisha kujenga taswira. Kwa maana ndugu yangu Mohamed Hamisi hapo amezungumzia, yeye ameigawa katika namna mbili katika matumizi ya misamiati, kwa maana ipo misamiati ambayo inatumika kwa kawaida, lakini ipo misamiati ya moja kwa moja ambayo inakuja kujenga taswira moja kwa moja. Mimi nafikiri watu watakuwa na mengi zaidi ya kuchangia baadaye, lakini pia ya kuuliza. Labda tungerudi kwa watoa mada kama kuna lolote la kuzungumzia la kuongezea katika mada hii, hasa katika ujenzi wa taswira. Watu tunataka tufahamu ni namna gani tupo tunatunga shairi, ni namna gani naweza nikawa mbobevu hasa kwamba shairi langu na mimi liweze yani mtu akilisoma kidogo alione kuna picha nyingine tofauti na ile ambayo ya kawaida. Nikirejea shairi mfano la Mohamed Khamis Songoro, uliwahi kutunga shairi lako kwamba yataka simba ngurumo, hujui tomo na shimo, tauria na nahau. Leo ninakupa somo uelimike angalau, ujue semo na shimo, fayahi na balahau, yataka simba ngurumo, si wewe kipakanyau. Kidogo mtu akisoma hii beti anajaribu, unamtoa akili zake kule zilipokuwepo, unamleta katika namna nyingine. Labda una jambo gani la kuongezea? Ni vipi na mshairi au yule ambaye anajifunza shairi ni kwa namna gani au ni vipi anaweza naye mwisho wa siku akatunga shairi lake akajihisi kwamba na mimi hapa kidogo kuna picha ambayo naitengeneza. Au sambamba na hilo, mfano pia nikirejea hapa ninacho kitabu, nitajaribu kusoma kitabu cha wakuu wenzetu waliopita, wazee wetu, namna ambavyo walijaribu kutengeneza picha. Najaribu kutoa mifano zaidi ili watu wa mada wapate kutusaidia. Mfano nikirejea kitabu cha mzee wetu Haji Igora, kitabu chake cha Kimbunga hichi, alijaribu kutunga shairi la Kibwangai. Kibwangai alipoona ni nyani kakamilika, akaanza kujivuna na dharau kuzidia, wala hakujali tena wenzake waliomwambia. Kwa maana ukisoma hili shairi unapata picha fulani. Kwa maana mwanzo mfano anasema kuna hadithi ya kale kwa babu nimepokea, kwa manyani za mazile mkasa uliotokea, nilikuwa mwanakele haya nikizingatia, leo naadokozea kwa niliyofahamu. Nyani baada ya kugundua watu wanawavizia, sababu yake ni kuwa hila yao ni mimea, ndipo wakaamua mwenzao kumtumia. Kwa hiyo katika mwenzao kumtumia, akamtumia vipi? Kwenye maamuzi kwenye uamuzi huo, baada ya kukusudia Kibwangai jamaa yao akamkata mkia. Kwa maana unapata picha fulani hivi kama kuna nyani akakatwa mkia, aende kufanya hivi na hivi. Sasa mimi ambaye najifunza, na kwa bahati nzuri hichi kitabu mmoja katika watu ambao pia wamejaribu kutia neno lao pia katika kulihariri ni mzee wetu Abdulatif Abdallah. Naye pia nafikiri atakuja kutusaidia pia ikifika muda wake, hasa katika mada hii. Nafikiri watu wa mada, kuna lolote la kuongezea katika mada kiujumla?
Nitamalizia kwenye swala la ujenzi wa taswira. Ujue tunapojenga taswira kuna vitu viwili tofauti. Kuna ishara ambayo sitazungumzia, isipokuwa nitazungumzia taswira kwa namna ambavyo utamfanya yule anayesoma shairi lako aone kile ambacho unakiona wewe. Kwa mfano, ninalo hapa kipande kimoja cha shairi kuhusiana na jongoo la shamba. Tunasema, kwa rangio wapendeza ewe jongoo la shamba, weusi wa kukoleza na umbo lako jembamba, huna mwendo kujikaza wala hauna mbambamba, kwa nini wapenda vichafu ewe jongoo la shamba? Kwa unaona, unaliandika shairi kwa kiasi ya kwamba unamfanya anayesoma aone kile ambacho wewe unakiona ama asikie kile ambacho unakisikia. Na iko shairi moja ambalo mara nyingi hupenda kulirudia sana, na kutokana na utengezaji wake wa taswira katika kitabu ambacho kilihaririwa na mzee wetu Kale wa Shairi wa Pemba. Kuna shairi la beti moja tu, anaonesha taswira ya Kirihanga. Huyu mtunzi sijui kama ni Kamange ama ni Sarahani ama nani, alisema Kirihanga ni mzuri haswa kidomo na pua, sautie santuri ndege akikwamkua, si kinanda si zumari, si tarumbeta la goa. Kwa unaona, unapata kabisa ile taswira, picha ya kitu mbele yako, unasikia sauti yake na mambo kama hayo. Kwa hiyo hapa tunachagua tu yale maneno ambayo badala ya, naweza kusema maneno ambayo kwa kule wenzetu wanasema ni descriptive, maneno yanayoonesha. Badala ya kuelezea tunakuwa na neno ambalo linaonesha. Kwa mfano naweza sema tu mtoto anang'ara. Tukisema mtoto anang'ara sawa, lakini je, picha hii ya mtoto anang'ara vipi? Utaipataje? Ukaelezea kwa zaidi mithili ya kitu fulani ama mafua, amejitia mafuta hivi, maanake unapata kile ambacho kiko kwa uhalisia zaidi, kwa picha zaidi kuliko kwa namna nyingine yote ile. Kwa hiyo kwa upande wangu, kwa upande wa ujenzi wa taswira ni hivyo, tunamleta huyu msikilizaji atumie vile viungo vyake vitano vile, na tusisahau kwamba si lazima tuwe taswira kwa maana picha tu ya kuona. Maana yake kama ni tabu, huyu mwandishi anapitia tabu, maana yake ile tabu na huyu anayesikiliza, maana yake irahisi. Na hili ni jambo ambalo wamefanikiwa sana wenzetu wa riwaya na tamthilia. Mtu anasoma ama anaangalia tamthilia, chozi linamtoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameipata ile picha, ile taswira ambayo huyu mtunzi ameikusudia. Kwa hiyo na sisi katika ushairi, japo kwamba tunakuwa tunafungwa na maneno machache, lakini bado tunao nafasi ya kumuonesha huyu anayesoma hizi kazi zetu, maana yake kupata zile hisia ambazo mwandishi anataka kuzipeleka kwa watu wake. Naomba nipishe na wengine, asante.
Shukran sana yetu kwa kuongezea hilo. Labda ndugu yetu Mohamed Juma, kaka Mohamed Juma, kuna lolote ambalo la kuongezea pamoja na ndugu yetu Jacob, tukianza na ndugu yetu Mohamed Juma.
Asante sana. Mimi kwa bahati mbaya laptop yangu iliibiwa. Sasa na aliyeiba laptop alikimbilia kufuta kila kitu. Kwa hiyo nitamani hapa nitoe baadhi ya mifano hai, nikajikuta hata Zoom nalazimika kumbe kutumia simu badala ya laptop kwa sababu haina programu yoyote kwa sasa. Kwa hiyo nitaishia tu kwenye kutoa maoni bila mifano. Kwa hiyo niongezee hapo kwenye swala la taswira. Kwa maoni yangu mimi, taswira tunaweza tukazipata zinakuwa za aina mbili. Kuna taswira ambayo inatengeneza picha ya kawaida. Kwa mfano, nazungumzia swala la mazingira. Ninapozungumzia swala la utenzi unaohusu mazingira, labda ya bahari, tuyatunze yasichafuke, labda majani yamezagaa sana, tuyasafishe.
Taswira namna hiyo ni taswira moja ya kawaida sana, ambayo tunapata picha ambayo haiwasilishi chochote isipokuwa kile ambacho tunakizungumza. Lakini taswira nyingine, ile taswira ni picha ambayo unaposoma kazi ya fasihi yoyote, sababu taswira zinatumika maeneo mengi, hata kwenye riwaya, tamthilia, huwa kuna kitu kingine cha ziada unakipata, kuna maana nyingine ya ziada unaipata kupitia ile picha mbali ya ile picha halisi. Kwa maoni yangu mimi ni hayo, kwamba tuzingatie hilo, kwamba kuna taswira unaweza ukazalisha, lakini ikawa ni taswira ambayo ni taswira inawasilisha tu ujumbe moja kwa moja uliokusudia. Lakini kuna taswira pia inaweza ikatusaidia kuibua ishara, ikaashiria mambo mengine. Na taswira hii ya aina ya pili mara nyingi ndio inatengeneza lugha ya kisanaa zaidi. Asanteni sana.
Shukran sana ndugu yangu Jacob, na naam, karibu sana.
Asante tena. Mimi upande wangu mimi si msemi sana huwa si mzungumzaji mzuri sana kwenye hadhara, lakini kuna jambo moja tu ningependa kuliongeza hapa, na sijui tunalielewaje hili la uteuzi wa maneno, kwa sababu mimi nalielewa hivi kwamba uteuzi wa maneno katika mashairi, mimi ninapotunga shairi kuna sehemu naweza sema mja na kuna sehemu sitasema mja, nitasema mtu. Na pa mtu sitapasema mtu, pengine nitapasema binadamu. Huu ndio uteuzi wa maneno. Inategemea unapopalenga ni wapi na hisia ambayo unataka kuijenga kutoka kwa msomaji hasa. Na vile vile ningependa kutoa mfano mwingine uteuzi wa maneno hapa. Ninapotunga shairi kuna mahali nitasema twaa, na pengine sitasema twaa, nitasema tukua, na pengine sitasema tukua, nitasema chukua. Inategemea hisia ninayolenga na kulingana na shairi langu liko kivipi vipi. Iwapo nilianza shairi kwa lugha nzito, nisikurupuke tu ghafla kwenye ubeti fulani nikatunga lugha nzito. Inafaa mwili wa shairi lako likae vizuri, litirike. Ikiwa ulianza lugha nzito, enda nayo. Iwapo ulianza kwa lahaja, nenda nayo hivyo hivyo. Na pengine wapo ile lahaja huimudu, ningesema naweza shauri tu tusitumie lahaja, tumia lugha ambayo unaiweza wewe tu. Nitatoa mfano mmoja wa Robert Shaban. Robert Shaban mashairi yake hadi leo yanatukuzwa, na hakuwa anatanganya sana lahaja nyingi, lakini ametumia maneno ambayo ni matukufu. Sisemi, sijui nisemeaje hapa. Hakuwa anatumia lahaja, lakini yalikuwa ni maneno yenye hekima. Narudi tena kusema kuwa mashairi yakiwa na, ikiwa hujajaliwa kutumia lugha ama kuchanganya lahaja ama maneno Kiswahili cha kale, tumia maneno yenye hekima, na si hekima, ikiwa si hekima, tumia lugha tukufu. Wajua kuna lugha nitaiweka kwa, mimi naelewa kwa sehemu mbili hivi. Inaweza ni kuwa ni lugha kimsamiati, lugha kimaana yake, na lugha kwa nisemaje, acha nipeane mfano wa lugha ya kawaida tunayozungumza, na kuna lugha katika vitabu vyetu vitukufu. Ukilinganisha maneno, ninazungumza tu kawaida, lakini unaweza soma riwaya. Acha nipeane mfano wa riwaya. Soma riwaya na nenda usome Biblia ama usome Quran. Hizo ni lugha tofauti sana. Utakapokuwa unasoma kitabu kitukufu, kuna maneno, kuna vile ile lugha inakugusa tu, unasikia si lugha ya kawaida, ina utukufu wake. Huo ndio ushairi. Inatakiwa lugha ya ushairi iwe ni tukufu. Na mimi huu utukufu nimeuona kwa Shaaban Robert. Nimeona tu watu wengi ambao wamemzidi Shaaban Robert kwa msamiati, lakini mimi nikisoma na waachia njiani na kuwa nasoma narudi kwa Robert Shaban kusoma ni kawaida, lakini ameteua maneno yake vizuri sana na yenye michomo inachoma kitofauti na kutua na kuleta hisia fulani.
Kwa hivyo uteuzi wa maneno na uelewa hivyo. Elewa neno fulani unaliteua ulete hisia gani. Na ukiangalia lugha ya ushairi haipo mbali sana na lugha ipo katika vitabu vyetu vitukufu. Ukiangalia kuna msomo mmoja msoma akisema asilimia kubwa ya Qur'an ama Biblia imetungwa, yani hiyo vitabu imetungwa kwa lugha ya Kishairi. Iwapo unataka shairi lako liguse kwa namna fulani, naweza elewa, naweza sema jaribu uangalie jinsi maneno yale si ya kawaida kwenye hivyo vitabu, jaribu nao utunge vivyo hivyo, utahisi matokeo yake utapata umetunga maneno si ya kawaida, kwa sababu shairi si maneno ya kawaida, si maneno ya kawaida kabisa. Unaweza tu misamiati nyingi wapi wapi, lakini hamna chochote umetunga. Lugha yako iwe ni tukufu. Mimi naelewa hivi. Asante.
Shukran sana kaka yetu na kwa wote wawasilishaji wa mada, tukiwa pia tunakimbizana na muda. Ndugu yangu Bashiru kama atakuwa yupo hewani, lakini pia tukiwa tunakimbizana na muda, mada yetu kama tulivyosema ni ukwasi wa lugha, misamiati na uteuzi wa maneno katika kujenga taswira, hasa katika uandishi wa mashairi. Nafikiri wazungumzaji wamesha wasilisha na wameshazungumza wa kutosha zaidi. Kabla ningependa nikaribishe sasa hadhira, kama kutakuwa kuna mtu yoyote ambaye ana swali angependa basi kwamba anyooshe mkono hapa nipate kumruhusu, kabla hatujaingia hatua ya mwisho ambayo tutakuwa tuna hatua za kuwakaribisha wageni wa heshima ili na wao tupate neno lolote kitu kwa ajili ya mada yetu hii. Kama mtu yoyote ambaye atakuwa na swali au cha kuongezea chochote, basi ningeomba anyooshe mkono ili tupate kumruhusu. Namuona hapa ndugu yetu Nasoro Hilal Harus, karibu sana, dakika moja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwanza nikushukuruni nyote ambao mlitayarisha mada hii, alafu pili niwashukuru pia wale ambao waliwasilisha mada. Kuna kitu kimoja ambacho kwa upande wangu kilikuwa nikijiuliza, lakini leo hapa kupitia Bwana Muhammad Juma alizungumza kauli ambayo alipewa na Mwalimu Abdul Latif juu ya matumizi ya lahaja katika ushairi. Mimi binafsi napenda sana mashairi yanayotokana na lahaja ya Kipemba, Kimombasa na Kiamu, lakini mimi utungaji wangu natunga kutokana na ile lugha ya Kiunguja mjini ambacho ndio ambacho naijua kwa sababu ndio ndipo pahali ambapo nimezaliwa na kukulia. Sasa mwanzo nilikuwa nimejilaumu kwamba siwezi kutumia lugha nani lahaja za namna nyingine nikapata ladha zaidi nzuri ya ushairi, lakini pia katika kujilaumu kwangu nilikuwa nikisema labda niko nyuma kama niko kwenye makosa kwamba situmii lahaja hizo ili kupata uzito zaidi wa kishairi. Sasa leo nimepata jawabu ya kile ambacho nimekifikiria, maanake bila shaka ni vizuri mtu kufanya kile kitu ambacho anakiweza kukifanya kwa uzuri zaidi kuliko kutumia kitu chengine ambacho hakielewi sawasawa, ikawa hafahamiki, na wakati mwingine yeye mwenyewe ikawa hafahamu anachokiandika. Kwa hivyo yangu mimi ilikuwa machache ya namna hiyo. Basi sina ziada, asanteni sana.
Asante sana ndugu yetu Nasoro Hilal Harus na kwa kutuongezea maalumati hayo. Lakini pia namuona ndugu yangu Ramadhani Abdallah.
Na wewe nakupa dakika moja kama kuna swali lolote. Naona umenyosha mkono. Ramadhan Abdallah. Haya basi, tukiwa tunamsubiria ndugu Ramadhan, ningemkaribisha ndugu Amar. Amar naye nakupa dakika moja ya kuuliza swali, ya kuchangia lolote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nafikiri pongezi zitakuwa za kila siku kwa kile ambacho tunafundishwa na hatutochoka kuwapongeza kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, katika swali langu tu, katika swala la inaweza likawa ni swali, inaweza likawa ni maoni pia, katika swala zima la matumizi ya lahaja, kwa sababu ni kitu ambacho kimetugusa wengi katika vile ambavyo tulivyofundishwa. Utumiaji wa lahaja, nahisi pia muda mwingine inaweza ikawa angalia unakusudia hadhira wa aina gani katika kufikisha ule ujumbe wako, kwa sababu kuna lahaja ukiitumia na kama hadhira unayoikusudia utakuta ni ile ambayo ile lahaja pia wako mbali nayo, kwa sababu unaweza ukawa na shairi ambalo unawagusa watu wako fulani, na unaweza ukawa na shairi ambalo ni huru kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo ikiwa umeifunga sana lahaja, wengine tutasema okay, katumia Kimatumbi basi, ambao hatujui Kimatumbi ni ngumu sana kwa jamii ya sasa hivi kuanza kuumiza kichwa kutafuta lile ambalo limezungumzwa katika lile shairi. Sasa wataalamu sijajua watatuambiaje katika hilo, katika kutuweka sawa, lakini jengine huwa nakwazika sana kumkuta mtu ambaye ni mwandishi, ni mtu wa nitumie neno mwandishi, kutotofautisha herufi L na R. Sawa, tunaweza tukasema kwamba ni kuathirika kwa lugha mama ya yule mtu, lakini hongera ama kongole sana kwa washairi ambao mara nyingi sana makosa haya huwa hawaingii. Mara nyingi wanaingia watunzi wengine, lakini washairi asilimia kubwa sana ni viumbe ambao wamebobea katika hilo. Wana utaalamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajaza katika vichwa vyao. Ukiangalia historia nyingi sana za washairi, ni wachache sana waliojifunza ushairi kuliko wale ambao tumezaliwa tukajiona tunajua kutunga. Mmoja wapo ni mimi, sijakaa darasani nikajua elimu ya ushairi ni ipi. Baada tu ya kusoma madarasa ya mbele ndio nikajua kuna mambo ya vina, kuna mambo ya mizani, hivyo vitu. Kwa hiyo hongereni kwa washairi kwa sababu ya hicho ambacho Allah amewajaalia au ametujaalia. Lakini jengine, katika palizungumzwa kuhusiana na maneno ya no, sio palizungumzwa. Mimi ninavyoona uzuri wa utunzi wa mashairi. Mashairi watunzi ni watu ambao huwa wanatumia sana lugha za picha, lugha ya kuficha, lugha ya kumfanya msomaji atafakari sana. Wameingia washairi ambao wakati mwingine wanatumia mpaka maneno ya kukarihisha. Sijajua, inawezekana ndio elimu ilivyo, kama nitakosea walimu wataniweka sawa, lakini haiji yani ukataja kinyaa ambacho mtu akisoma anakipata moja kwa moja, wakati tumejaliwa kuwa na uwezo wa kuwafikirisha watu, kuwafikisha kwenye kile kinyaa tunachokusudia katika kuifunza jamii, kuiadabisha jamii. Kile kinyaa tunachokikusudia akakifika mtu kwa maneno mazuri ambayo mshairi atayatumia kumfikisha kule. Huu utaalamu ambao Allah ametujalia katika vichwa vyetu, natamani sana kuona kwamba tunaifinyanga lugha vizuri na kuutumia vizuri, kutowakarihisha watu kwa maneno yenye karaha. Ingawa wakati mwingine inawezekana mwandishi lengo lake ni kutumia maneno yale, labda ameona kwamba bila maneno haya jamii haiwezi ikanielewa kutokana na vile ilivyoharibika jamii. Asante sana, shukran, jazakumullahu khair.
Shukran sana.
Naam, naam.
Shukran sana. Ndugu yangu Jacob, ulitaka useme jambo? Nakusikia.
Naam, kuna jambo ambalo ningependa kuliongeza kidogo kuhusiana hili la misamiati na lahaja na lugha tu, uzito wake kwa ujumla na asili ya mtu na kuendelea. Kuna jambo ningependa kusema kuhusiana na mtu kuwa mjuzi wa lugha fulani ama lahaja fulani ama pengine lahaja kadhaa na uzito wa lugha ujumla. Mimi hapa ningependa kusema wewe mwenyewe iwapo umehiari kuwa unatumia lahaja fulani ya Waswahili wa eneo fulani, unaweza, si lazima ukawa Mswahili. Ningependa kupatiana mfano moja, na mimi binafsi hapa nafikiri Mwalimu Abdulatif anaweza kuhakikisha hilo kwamba asili yangu mimi sina uhusiano wote kabisa na Waswahili hata kidogo. Mimi natokea bara ya Kenya huku, tena kwenye jamii, katika jamii ambayo si ya Waswahili hata kidogo. Lakini nafsi yangu niliamua na nikapenda kwamba, nikajiambia kwamba naweza na nikapenda kutumia lugha mbalimbali ama lahaja mbalimbali, na nikajifundisha hivyo hivyo kupitia kutangamana hawa Waswahili pengine, na wapo pengine pale nahisi kwamba sipajui na neno fulani silijui, nimeona limetumiliwa mahali na mtu namuuliza, na hatimaye matokeo yakawa ninapoandika wengine wanafikiri mimi bila kujua jina, kuangalia jina, wanaweza sema, wengine wanasema huyu ni Mswahili wa mahali fulani na fulani. Kwa hivyo asili yako si chanzo cha kutojua lahaja, si chanzo cha kutoweza kuwa na uwezo wa kuchanganya lugha nzito ama pengine lahaja mbalimbali katika mashairi yako. Kwa hivyo wewe mwenyewe unaweza amua, haijalishi umetoka wapi, na ukawa mwenye kutumia lugha nzito katika ushairi. Kwa hivyo hayo ndio naweza sema. Asante.
Asante sana ndugu yangu Jacob. Ndugu yetu Mohamed Abdallah, mshairi mnyonge, dakika moja, tunakimbizana na muda, ndio dakika moja na umemnyanyua mkono pia huko. Karibu.
Asante. Nadhani nasikika vizuri.
Na tunakusikia.
Ni maneno mimi nataka niongezee kidogo katika hii ya ushairi kwenye kitengo cha utumizi wa misamiati na jinsi halisi inavyoweza kuibua dhana nzima ya ushairi. Kwa maoni yangu mimi, hasa katika kitengo cha uteuzi wa misamiati katika lugha ya ushairi, ndio chanzo kikuu cha kulifanya shairi au kumfanya mshairi mwenyewe kuweza kabisa kufikia katika kile kiini kabisa cha kuikamilisha hii tanzu ngumu na muhimu sana ya ushairi, kwa sababu utakapoweza kuzitumia ishara vizuri, utakazoweza kuitumia misamiati vizuri na picha vizuri za katika tanzu yako ya ushairi au katika kazi yako ya ushairi, basi itaweza kutuondoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuweza kuwapa wale walaji na kusudia wasikilizaji au wasomaji wa shairi kuweza kupata ile ladha halisi ya ushairi na wakajua mshairi ameweza kukonga nyoyo za wasomaji au za wasikilizaji. Kwa hiyo nasema hivi kwa sababu tanzu ya ushairi, tanzu bujiri ya maneno na yenye uwezo mkubwa wa kuchagua maneno fulani yatumike ili kuibua lile lengo ambalo mshairi amelikusudia. Na bila kwenda hivi hatuwezi kufikia ile tanzu ya ushairi ambayo imefikia katika malengo. Hili ni moja. Lakini la pili, mshairi anaweza kutunga shairi akalingana msamiati kulingana na mazingira anayoishi, lakini pia kulingana na jamii halisi anayotaka kuifikia, kwa sababu huwezi kutunga shairi ikiwa hujaweka malengo mahususi. Maanake mada yako inakulenga kuna kuwalenga nani? Wale ambao unaenda kuwalenga ndio inakuibua kwamba mimi niende nikazungumzie lugha yenye uzito kiasi gani kulingana na watu nawapelekea, au lugha yenye unafuu kiasi gani, na hasa lile lengo ambalo unakusudia kulifikisha kwa watu wako. Ukiweza kufanya hivi, ndiyo ile maana halisi ya msanii kuibua ujumbe kwa jamii inachukua nafasi yake. Sasa lakini yote na yote, sisi kama washairi tunatakiwa tuwe wabobevu katika kuzisoma kazi mbalimbali ili kuweza kupata utajiri wa misamiati, misamiati ambayo itatusaidia katika kuendeleza tanzu ya ushairi na ikiwa Inalika kwa msomaji bila shaka yoyote.
Naam, shukran, shukran sana ndugu yangu Muhammad. Mshairi mnyonge, japo nafikiri pia ni katika mambo ya mtandao kidogo, sauti yako ilikuwa chini, japo wengine tulikuwa tumesikia. Nafikiri pia nitoe nafasi ya mwisho kwa walionyosha mikono, ndugu yangu Ramadhani Abdallah Savonge, naye nakupa dakika moja kabla sijamkaribisha swahiba wangu mwalimu wetu Abdul Latif Abdallah. Ramadhani Abdallah Savonge, dakika moja. Ramadhan, kidogo ndugu yetu Ramadhan, kidogo mtandao inavyoonekana uko shida katika upande wake. Basi ningependa tumkaribishe mwalimu wetu ndugu yetu Abdul Latif Abdallah. Mwalimu karibu sana.
Asante sana Bwana Abdullahi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwanzo nilikuwa nataka kuwashukuru sana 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 wawasilishaji wa makala au mazungumzo tuliokuwa nayo leo. Kwa hakika hata nami nimefaidika sana kutokana na maelezo yao. Nawapongeza sana kwa mawasilisho yenu hayo. Sasa kuna sijui tuna muda gani ili nijifupishe kama ni lazima. Sijui tumebakiwa na dakika ngapi. Kuna mwanzo mambo mawili ambayo ameyazungumza Bwana Jacob hapa, alikuwa kidogo nataka kuongeza jambo kuhusu mambo ya lahaja haya, kutumia lahaja katika ushairi, lahaja mbalimbali ikiwa wazijua, na muhimu hapo kama ikiwa wazijua lahaja zile. Kama huzijui, kama ilivyosema mwanzo au kama ilivyosema mwanzo, hakuna haja ya kuzitumia. Si lazima utumie lahaja mbalimbali ili shairi lako kuwa zuri. Muhimu ni kwamba utumie lugha fasaha, lugha tamu, lugha ya kishairi ambayo ina mbinu zake hizo za kishairi. Kuhusu yeye ana Jacob Ngumbao, nakumbuka alipoingia katika mashindano mwaka 2018 ya tuzo ya siku zile Mabati Cornell. Nilipoyasoma mashairi yake baada ya majaji kumchagua yeye, nikasema wacha niyapitie. Asi mimi pia nikavutika nayo sana. Sasa nilikuwa Mombasa wakati huo. Sasa kuna bwana mmoja ambaye ni mjuzi wa lugha, hasa hizi lahaja za pwani ya Kenya. Basi nikamsomea baadhi ya beti bila kumwambia nani aliyetunga shairi hili. Kamtumia, kavutika nalo sana. Nikamwambia hebu niambie wafikiri nani aliyetunga shairi hili. Yakawataja watu mashairi wa pwani ya Kenya ambao wawajua wale maarufu. Basi nikamwambia si katika hao, wala huyu si mtu wa pwani kamwe. Akakataa kabisa. Basi nikampa jina, kwa jina lake ni Jacob Ngumbao Julius. Sasa alipoona neno Ngumbao, maana katika jamaa ya Kigiriama, kabila ya Kigiriama kuna Ngumbao. Sasa akafikiri huyu ni mpwani tu huyu, ni Mgiriama huyu. Nikamwambia hapana, si Mgiriama huyu. Huyu kama ni Mkamba kama. Akakataa. Nikamwambia basi ni hivyo. Sasa hii moja tunaona kwamba jinsi ambavyo alikuwa zile lahaja, maana sana anatumia lahaja, akitumia lahaja, anatumia lahaja ya Kimvita na lahaja ya Kiamu. Maana ulikuwa huwezi kukubali kabisa kwamba huyu hatokani na Uswahili, yaani kwa asili. Unaona? Hilo moja. Pili ni alilolisema kuhusu habari ya kufananisha ushairi na maneno ya hekima yaliyomo katika vitabu vitakatifu, kwa mfano utaja Qurani hapa na Biblia. Kwa wale wajuao habari ya historia na ya uteremkaji wa Qurani, kwa mfano wahi alipokuwa akiletewa wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akizisoma zile aya kwa masahaba au kwa Makureshi wengine waliokuwa katika Maka, walikuwa wakitafuta njia ya kumvunja na kumbeza ili asifuatwe na watu. Sasa akawa akimbandika majina mbalimbali, mara wakimuita kwamba huyu ni mchawi, Au huyu akisema huyu ni mwendo wazimu, na ila moja ambayo walikuwa wao ukifikiri kwamba ni ila walikuwa wakimpa, walikuwa wasema huyu ni mshairi, kwa sababu ya ile lugha iliyokuwamo katika Qur'ani, zile aya ambazo alikuwa akiteremshiwa na yeye akizisoma kwa watu, watu wakasema haya ni mashairi, huyu ni mshairi tu, msimfuateni, si mtume huyu, ni mshairi tu huyu. Na ni kweli kwamba katika Qur'ani aya zilizomo katika Qur'ani si mashairi, lakini ushairi uliomo ndani ya Qur'ani wa kiwango cha juu kabisa. Kwa hivyo nilikuwa nataka kumuunga mkono tu hapa Bwana Jacob kuhusu mfano uliotoa katika lugha inayotumika katika baadhi ya vitabu vitakatifu. Sasa kuhusu tena tukirudi kwenye mambo ya lugha, kuna kitu hapa nyonge, kama tuna nafasi, ndio nauliza mapema kama tunayo nafasi dakika ngapi nitahitaji, kama nafikiri kama dakika 6-7 labda hivi, sijui kama nazo hizo.
Na uwezo unazo, tuendelee.
Asante bwana. Sasa nilikuwa nataka kurudia tena kwa vile ni kitu ambacho nilipata kukiandika, nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi nikisome, maana kimeshaandikwa, badala ya kukisema itanichukua muda mrefu zaidi labda kukieleza kitu chenyewe. Tena kuhusu mambo ya lugha haya. Kulitolewa mfano hapa kwamba mambo ya ushairi ni kama kuipika pilau, kutia viungo mbalimbali vile ambavyo vinahitajika katika kuipika pilau yenyewe. Basi katika dibaji ambayo niliandika ya kitabu cha marehemu Haji Gora Haji hichi Shuari, katika dibaji niliandika kuna sehemu ambayo tulizungumza hii habari ya nikasema kwamba ijapokuwa mchele ni mmoja, lakini mapishi ni mbalimbali. Mchele ni huo huo mmoja, ni ushairi, lakini mapishi yategemea mpishi mwenyewe sasa ataupikaje wali ule. Naona? Sasa nikasema, ndio na nukuu sasa, na miongoni mwa viungo viapavyo ladha nzuri mapishi hayo ni matumizi bora ya lugha katika utungaji. Hichi ndicho kitu kimojawapo kikubwa kiwezacho kuliharibu shairi lisitamanike iwapo mtunzi atashindwa kwenda nayo vizuri lugha na kushindwa kuyakutanisha maneno na maneno mengine yaliyomuafaka nayo na kushindwa kuyapanga maneno yake kisanii. Kwani uzuri au ubaya wa lugha hautokani na neno moja moja au maneno yawapo mbalimbali, bali ni pale maneno yakutanishwapo na yahusishwanapo na muktadha na mazingira ya hayo yasemwayo. Katika ushairi au katika sanaa yoyote itumiliwayo maneno, lililo muhimu si kuyatumia tu maneno hayo, si kuyasema au kuyaandika tu, bali ni namna maneno hayo yatumiwavyo na yapangwavyo katika fuo la maneno. Haya yafanywapo vizuri na kwa ustadi, basi huifanya lugha ya maandishi hayo au utungo huo ikawa nzuri, na hayo yabanangwapo, basi hulifuja shairi lisitamanike. Uzuri huo lakini hauwezi kupatikana mpaka iwe mshairi huyo atakuwa ameitawala lugha, yaani mpaka iwe kama kwamba huyo mshairi ni hiyo lugha yake, na hiyo lugha yake iwe ni yeye mshairi. Kila jambo lina namna yake na ustadi wake wa kulifanyia. Nimepata kulifananisha jambo hili na mtu ambaye yuenda barabarani na hali amevaa champali au kanda mbili. Mwendo atakaokwenda mtu huyo kwenye barabara iliyo kavu si mwendo atakaokwenda iwapo barabara hiyo imetapakaa maji na tope baada ya kunyesha mvua. Kwa mfano, mwendo atakaokwenda palipopakavu bila shaka utakuwa ni wa kuyainua maguu yake bila ya wasiwasi, kwa hatua za mikito na kupunga mikono, na pengine ende huku akivialisha viatu vyake kwa kuvipiga na nyayo zako kila inuapo hatua. Lakini hebu mtizame mtu huyo huyo jinsi endavyo penye maji na tope. Kila hatua yake huivuta kwa hadhari, kila wayo auinuao huinua kwa uangalifu na makini. Kila vutapoguu hujitahidi wayo wake usipigane na kiatu chake ili usije ukakialisha, au pengine huwa hata hayainui kamwe hayo maguu yake, bali huyatambaza na ardhi ili kiatu kisije kikamrushia tope na kumchafulia kanzu yake au kikoi chake au buibui lake kwa mfano. Basi na mahali hapo pakiwa na telezi, huwa ndio kabisa mwendo wake huwa si mwendo tena, bali huwa ni mnyato kwa kuchelea kuteleza na kuanguka. Lugha nayo ni hali kadhalika. Kwa mfano, lugha atakayoitumia mtu azungumzaye na amwelezaye mdhihaki wake au rafiki yake habari fulani, siyo atakayoitumia mtu huyo muda azungumzapo na babake au hakimu au mtoto wake mwenyewe kumweleza habari hiyo hiyo. Au kwa mfano, lugha itumiwayo na wanawake wadokeza nao habari juu ya yaliyotukia hapo mtaani kwao au mjini pao, sio watakayoitumia wanaume wadokeza nao habari hiyo hiyo barazani pao. Basi na tungo za kishairi zina aina yake ya lugha. Kufupisha nitarukia sasa. Sema ingawa siku zote hizi mashairi yatungwa na kusomwa, lakini mpaka hivi leo bado kuna walalamikao kuwa ni magumu kuyafahamu, haswa kwa shauri ya lugha yake. Na sababu nyingine sema ni kwamba baadhi ya washairi hupenda kutumia lugha yenye maneno ambayo si mno kusikiwa yakitumiwa na watu wengi. Kwa maoni yangu, hili husababishwa na mambo matatu. La kwanza ni kwamba iwapo mtunzi huyo ni Mswahili kwa asili na jadi, basi mara nyingi au pengine mara zote hupenda kutunga kwa kutumia Kiswahili cha eneo lake. Maana kwa kutumia lugha yake ya tabia ndipo awezapo kutiririka nalo shairi lake kwa uzuri na wepesi, kwani huwa yualieleza jambo lake mwenyewe kwa lugha yake mwenyewe. Ndipo twaona kwamba katika baadhi ya mashairi yaliyomo humu, yani katika diwani ya Bwana Gora Haji, mshairi yaliyomo humu, mshairi wetu huyu ametumia lugha yake iliyomzaa na kumlea, yani Kitumbatu. La pili, wakati mwingine mshairi hupenda kutumia maneno ambayo si sana kutumika, kwa sababu kisichoonekana kila siku au kisichotumika sana huvutia muda kijitokezapo au kionekanapo. Kadhalika, afanyapo hivyo huwa hafanyi kwa makusudi ya kuwasumbua au kuwatanza wasomaji au wasikilizaji wake. Ushairi ni hazina ya lugha, na mshairi ili kuwa mshairi bulbuli ni lazima awe yuaijua vilivyo lugha yake na mbinu zake. Basi kwa vile mshairi kwa nafsi ya kuwa kwake ni mshairi, huwa ashajitwika wajibu wa kuihifadhi lugha. Kwa hivyo yale maneno ya Kiswahili ambayo hayatumii tumiwi sana, yeye huwa ndio apendayo kuyatumia. Yale maneno ya kale ambayo pengine hivi leo yameshasahauliwa, yeye hutaka kuyarudisha ili yawe yakitumika tena. Hata hivi leo tunaona kwamba yale maneno yaliyomo katika Kiswahili na ambayo asili yake ni lugha za kigeni, twaweza kuyapatia maneno yake ya asili ya Kiswahili kutoka kwenye tungo za kale. Lau kama hayangekuwa yamehifadhiwa katika tungo hizo, yangekuwa yamepotea. Sasa kumaliza, basi ni wajibu wake mshairi wa Kiswahili kutumia lugha fasaha yenye utungo mzuri wa maneno. Na utungo wa lugha ya namna hii ndio uwao na uwezo wa kumvuta mtu, upeo wa kumvuta. Mshairi mzuri ni yule aliyeimudu lugha na akaweza kuitumia imtumikie vile atakavyo imtumikie. Aweza kuituma lugha hiyo iende mahali ikafurahishe au ikakirihishe au ikalize au ikachekeshe au ikazindue na kufikirisha bongo au ikatoa maelezo na kufikisha habari tu. Roho ya shairi ni sauti, kwa sababu hii ni sanaa ambayo asili yake ni usimulizi. Haikuwa ni sanaa ya maneno yake kuwakilishwa kwa alama za maandishi. Hayo ya maandishi yalikuja baadaye sana katika maisha ya shairi, na usimulizi huo wenyewe ni sanaa ya kiushairi, hata kama hayo yasimuliwayo hayana umbo la ushairi. Maneno yasemwayo na kusikiwa huathiri zaidi kuliko maneno yasomwayo na mtu pekee, na maana ya maneno hayo hufunuka zaidi kwa namna yasemwavyo, haswa maneno hayo yakipata mlumbi, kwani kihisia baina ya sikio na jicho ni kama kwamba sikio ndilo lililoko karibu zaidi na moyo kuliko jicho. Kwa ufupi, Athari ya maneno katika shairi haitokani na jinsi maneno hayo yalivyoandikwa karatasini, bali zaidi yatokana na kuisikia sauti ya maneno hayo. Mbali na kwamba maneno katika shairi yana sauti na maana, pia yana picha, yana hisia, yana harufu na yana ladha. Na haya hudhihirika pale tu iwapo shairi hilo litasomwa kwa sauti au litatongolewa au litaimbwa badala ya kubandikwa karatasini. Shairi karatasini hupungukiwa na athari na uhai wake, na wakati mwingine huweza hata kufa kabisa. Nafikiri nitafupisha, nitakomea hapa. Hayo tu kwa ufupi ndio maoni ambayo kuendeleza maoni ya kuhusu lugha katika shairi kama nilivyoandika katika dibaji ya diwani ya marehemu Haji Gora Haji Shuari. Asante sana.
Haya, shukran sana, shukran sana mwalimu wetu kwa kutupa darasa hii. Ama kwa hakika tumefaidika sana kwa kuelewa kwamba kila ngoma ina upigwaji wake na kila ngoma ina uchezaji wake, na kwa maana mchezo wa taarabu mtu hawezi akaja kucheza kwa ngoma ya namna nyingine. Basi hapana shaka pia kwamba na ushairi una lugha yake. Hicho ndio kitu ambacho mimi nimekipata kutoka katika dibaji yako ambayo umeizungumza hii punde muda uliopita. Tunakushukuru sana kwa kutuongezea maarifa hayo. Labda ninge pia kwa kufungia ningempa dakika moja Mwalimu Said Yunus, naye tungemsikiliza kama na lolote la kusema, kama hana, ili tupate kufunga mjadala wetu huu inshallah. Mwalimu Said Yunus.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nitakuwa sina nyongeza wallahi. Shukrani kwa kunipa nafasi, lakini baada ya maelezo mazuri ya watangulizi, watu wa mada na mwisho mwalimu wetu, swahiba wetu, nadhani kamalizia. Kuna suala, kuna mtu Mwalimu Abdulatif, kuna kijana aliuliza hapa,
Naam.
hii ni taaluma au ni kipaji ambacho mtu anakuwa anajaliwa nacho?
Ipi hiyo?
Ni talanta hii kuwa mshairi, manake kutunga.
Aha. Tuwaulize washairi.
Mmoja ni wewe.
Mimi si mshairi bwana, mimi naandika mashairi tu, lakini si mshairi.
Na kwa bahati nzuri ili swali amelielekeza moja kwa moja kwa mwalimu wetu Abdulatif Abdallah.
Ndio nilikuwa namwambia Sheikh Said Yunus kwamba tuwaulize washairi, mimi si mshairi. Mimi napata kuandika mashairi tu, lakini si mshairi.
Kwa maana huyu aliyeuliza amelielekeza moja kwa moja kwako mwalimu wetu, kwa wewe ambaye unaandika mashairi.
Mi kwa maoni ambayo si ya kishairi, mi naona ushairi ni kipawa zaidi kuliko kuwa ni taaluma.
Ndio.
Sijui maanake mi naamini kwamba huwezi kumpa mbinu tu mtu za namna ya kutunga shairi zuri, lakini huwezi kumfundisha mtu namna ya kutunga shairi zuri. Utampa vile vigezo tu vya kunino, alafu sasa tena ni juu yake mwenyewe, maana na ule uwezo wake au kipawa alicho nacho. Mimi naamini kwamba ushairi ni kipawa zaidi kuliko kuwa ni taaluma. Hii ndio imani yangu, lakini na kama nisemavyo, mimi si mshairi, kwa hivyo hii ni fikra ambayo si ya kishairi lakini mimi naamini hivyo kwamba maki kuna watu ambao ni washairi wazuri sana ambao hawakufundishwa au hawakusomeshwa namna ya kutunga shairi. Wame kutokana na mazingira tu waliomo wamekuja wakaja wakatunga wakawa washairi wazuri sana na hawakufundishwa wala hawakuketishwa wakaambiwa akafundishwa namna ya kulitunga shairi. Si kwa hivyo kwa maoni yangu binafsi mimi naona ushairi au kuwa mshairi si taaluma bali ni kipaji.
Lakini tuwasikize washairi, tu maoni ya washairi wenyewe.
Inshallah, asante. Shukran. Mimi kubwa nilojifunza hapa ni kwamba tunapaswa kujifunza zaidi, maanake kuwa mkwasi wa lugha inabidi ujifunze, na umetupa mfano wa Bwana Jacob hapa kwamba yeye si mtu wa pwani, lakini mtu akisoma lugha yake anaweza kuona kwamba nilikuwa nasoma sijui yule, kuna bwana mmoja sio mshairi, ni mwandishi tu, kina John Habwe.
Naam. John Habwe, naam.
Naam. Naye ni mtu wa pwani au sio mtu wa pwani?
La, John Habwe nafikiri si wa pwani.
Lakini pia lugha manake ambayo alikuwa anatumia mimi nilikuwa naipenda sana, naipenda sana.
Yosomesha. Naam.
Kwa hiyo nadhani ni kujifunza kuweza kupata huo ukwasi.
Sana kabisa kabisa.
Shukran.
Kitu kingine, mfano mwingine ambao nitakutoa, sijui kama mshapata kusoma diwani ya Lambert, H.E. Lambert. Katika vitabu ambavyo vilichapishwa zamani hivi kuna chaitwa diwani ya H.E. Lambert. Huyu Lambert alikuwa ni Mwingereza katika maafisa wa kikoloni waliokuja pwani ya Kenya na walikuwa zaidi pande za Lamu huku. Basi akaingiliana na wenyeji wa Lamu pale, akina alikuwa akipenda sana mambo ya lugha na utamaduni wa Kiswahili na nini. Sasa ukisoma diwani yake hayo mashairi yaliyomo humo, huwezi kukubali kwamba ni mzungu huyu kabisa. Make kiamu ambacho anakitumia mule cha kiwango cha juu kabisa. Huo ni mfano mwingine sasa. Unaona, mtu ambaye hatokani na lugha zetu za Kiafrika hata kidogo, akuja tu pale kuja kwa kazi na nini, akaingiliana na Waswahili, lugha akaipenda lugha, akaitumia kwa ushairi.
Asante. Ndio.
Kitafute kitabu cha Diwani ya H.E. Lambert au diwani ya Lambert.
Shukran mwalimu. Asante.
Shukran sana. Shukran sana kwa watoa mada, shukran sana kwa walimu wetu. Tunawashukuru sana kwa kutenga muda huu kwa pamoja nasi kwa lengo kwamba tunaamini tunapata mawili matatu kutoka kwenu, lakini pia tunaamini kwamba elimu haina mwisho, na nyie kama mnavyosema mnapata mawili matatu kutoka kwetu. Inshallah msituchoke mpaka kufikia hapa. Labda mimi ningesema nawashukuru sana, tukutane kwa wiki inayokuja tena inshallah, tufuatilia mitandao tutapata kujua mada gani. Inshallah tukutane kwa wiki inayokuja muda na saa kama hii.
Wiki inakuja ni mapumziko, tutakuwa naenda.
Ukikuja kwa mapumziko basi ratiba pia itatoka, nafikiri pia tutaiona tangazo lilivyokuwa linasema. Basi inshallah mpaka kufikia hapa nafikiri tuseme subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Bila bila.
Shukran.
Asante. Salamu alaikum. Kwaherini.
Waalaikum salam.
Amin.